Ndugu mtazamaji wa BG Online TV. Kwa majina naitwa Christina, naishi Bowling Green, Kentucky. Oh, kwa siku ya leo tuko msibani hapa na kuna watu baadhi tutakwenda kuwauliza maswali kutokana na msiba huu wa dada yetu hapa aliyetuacha. Jambo dada.
Jambo.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mawazo, jina maarufu Mama Job.
Oh, asante sana. Nimefurahi kukutana na wewe siku ya leo.
Na mimi pia nimefurahi.
Oh, kwa siku ya leo nitakwenda kuuliza maswali mawili matatu
Kuhusu nini?
kuhusu msiba wa leo wa dada yetu hapa anayefahamika kwa jina la Mapendo.
Uliza.
Oh, Mapendo alikuwa, yani unamjua ai?
Namjua kama vile mdogo wangu.
Mdogo wako kivipi, kifamilia au wa ndani?
Pia tena alikuwa kama vile rafiki tuseme.
Oh. Kwa hiyo kuhusu msiba wake umeupokeaje?
Yaani umetugusa sana, sio mimi mwenyewe tu, yani watu wote hapa Georgia na watu wengine kwenye mastate mbalimbali wenyewe wanamfahamu.
Oh, pole sana.
Asante, tumeshapoa.
Jambo dada.
Jambo.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kiodia.
Oh, nimefurahi kukutana na wewe siku ya leo.
Asante na mimi pia.
Na mimi naitwa Christina, naishi Bowling Green, Kentucky.
Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa Georgia.
Oh, okay. Oh, kwa siku ya leo nitaka nikuulize maswali mawili matatu kuhusiana na msiba wa leo.
Ndio.
Oh, msiba wa dada yetu hapa, yani umeupokeaje?
Nimeupokea kwa majonzi makubwa sana kwa sababu ni mtu wa karibu, ni mdogo wangu kwenye familia.
Oh, pole sana.
Asante.
Alikuwa ni mtu wa design gani yani?
Yaani nitakuelezea kiufupi. Nahisi anayemjua Mapendo, anayemfahamu anaweza akahadisia mazuri yake, lakini sio kila mtu ambaye anapendezwa na kile ambacho mtu anachokifanya au maisha yake anayoishi. Lakini huyu mdogo wangu ambaye ameniacha au ametuacha, Mapendo, alikuwa ni mtu mzuri sana.
Ndio.
Yeah. Kwani mwelewa, mcheshi, yaani hawezi ukamkuta eti amenuna. Umeona kitu kama hicho.
Oh, pole sana. Jambo dada.
Jambo.
Unaitwa nani?
Majina naitwa Angelani.
Oh, nimefurahi kukutana na wewe siku ya leo.
Asante sana.
Na mimi kwa majina naitwa Christina, naishi Bowling Green, Kentucky.
Oh, kwa siku ya leo nitakwenda kuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na msiba huu wa dada yetu Mapendo.
Ndio.
Oh, Mapendo alikuwa ni mtu gani kwako?
Mi Mapendo kwangu ni kama vile dada, tena ni rafiki yangu sana wa karibu.
Oh, na kuhusu msiba wake umeupokeaje wewe kama wewe?
Kwanza sikutegemea kabisa kupokea msiba wake, maana nilistuka sana niliposikia kwamba eti Mapendo amepotea. Yaani ilinihuzunisha vya kutosha sana, maana ni mtu ambaye yaani ni hivyo tu basi. Yes.
Oh, pole sana.
Chapo.
Jambo kaka.
Jambo sana, habari zako?
Ni nzuri. Unatokea wapi?
Mi natokea Kentucky, Bowling Green.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Claude, so watu wengine wananiita Claude, ndio jina langu.
Oh, na kuhusiana na huu msiba, yani unahusika vipi yani?
So cha kwanza naweza nikasema huyu ni dada yetu ambaye ametuacha. Yana, unajua sisi Wakongomani tunakuwa na umoja, so kitu kama hichi kikishatokea lazima tuje tushiriki, tumshindikize dada yetu.
Ndiyo.
Yeah, kwa sababu watu walivyokuwa namuongelea, alikuwa dada mkarimu, maana alikuwa anakosa na mtu yeyote, so nikajiona sasa mimi ni nani wa kutokuja kumshindikiza.
Oh.
Yeah.
Okay, pole sana.
Yeah, tumesha poa.
Tupo na msanii wetu ambaye anatuwakilisha vyema sana Bin Justin. Tupo mazingira ya msibani kama unavyoona. Tumevaa black black, so tutakwenda kumuuliza maswali kuhusiana na mambo ya msiba na mambo yake binafsi. So ni aje?
Fresh, mambo vipi?
Fresh, mambo unasemaje?
Au nyama mzee wangu.
Pole sana kwanza kwa msiba.
Shukrani sana.
So tungetaka kujua kuhusiana na msiba baada ya kusikia dada yetu Mapendo ameaga dunia. Wewe kwanza taarifa kwanza ulizipata wapi?
Nafikiri nilikuwa msibani pia kwa ndugu Kings.
Kings.
Nikasikia taarifa kutoka kwa group letu la Babondo kwamba sasa amefariki. Yeah.
So, na baada ya kusikia hizo taarifa ulijisikiaje? Baada ya mtu ambaye unamfahamia, unamuonaga kila muda, ulijisikiaje kwa mtu wako karibu kabisa?
Kikweli ilinikata sana kwa sababu ni mtu ambaye nilimuona, niliongea naye, tulifanya naye interview pale Gapoha TV, alifika nyumbani, rafiki yake na sister, vitu kama hivyo. Kikweli ni kitu ambacho kinihuzunisha sana bro, sikufichi. Na ukiangalia vizuri ni kijana mwenzetu bado ni hajazaa, understand? Sijui kama alifariki na miaka 22. Ni vitu ambavyo huwa yani vimesikitisha USA nzima, sio kama labda ni mimi tu au hapa kwetu Georgia. Kiukweli kifo cha udada kimeumiza sana bro.
Oh, pole sana.
Msiba wa leo umeupokeaje wewe kama wewe?
Niseme kwamba msiba nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu kitu msiba kwa kila binadamu sio kitu cha kufikirika ama kitu cha kuzoleka. Lazima nipokee kwa masikitiko makubwa sana. Ya, na tena ailishi aliyekufa ni kijana mwenzetu ya miaka midogo sana, miaka 22 ni miaka midogo sana kuachwa, lazima familia ibaki na simanzi. Ni kitu ambacho kinauma. Ya.
Oh, pole sana.
Ya, tumeshapoa. Cha muhimu ni sisi kama vijana tuweze kujifunza kwamba tukijua kwamba kesho, kesho kutwa na sisi safari yetu ipo.
Oh.
Kwa cha muhimu ni kujifunza wapi ambapo tulipotoka na wapi ambapo tulipoangukia ili tukamrudie Muumba wetu.
Ndiyo, kwani marehemu ulikuwa naye na mahusiano gani?
Kwa niseme kwamba marehemu, jina la marehemu Mapendo ndo jina la mke wangu. Kwa niseme kwamba kupitia jina hilo tu nilimweka kama shemeji yangu, kama dada yangu, kama mbondo mwenzangu, lazima taarifa yake nipokee kwa masikitiko makubwa sana.
Okay, pole sana.
Ya, tumeshapoa.
Tuko maeneo ya msibani hapa. Tutakwenda kumuuliza kaka yetu maswali mawili matatu. Habari yako kaka?
Fresh, mambo vipi?
Poa, unaitwa nani?
Shukuru Mitachi.
Unaishi wapi?
Naishi Bowling Green, Kentucky.
Oh. Oh, tutakwenda kuuliza maswali kuhusiana na msiba wa leo. Wewe kama wewe ulikuwa una mahusiano gani na udada alikufa hapa?
Mahusiano niseme tu ni rafiki yangu Mape. Alikuwa tu rafiki yangu wa kawaida tu sana.
Rafiki yako kivipi? Yani kuna urafiki mwingi.
Ya, alikuwa ni rafiki kipenzi yani. Alikuwa rafiki kipenzi wangu ya.
Oh, na taarifa yake ya msiba ulipokeaga ai wewe kusikia?
Kwa taarifa yake ya msiba kweli nilikuwa siamini kama ndo yeye, but wiki mbili zimepita hapo nyuma nilikuwa naye. Alafu tena nikaja kushikia hizo taarifa kwamba mtu amefariki, so nilivyopigiwa simu eti kafa niliumiaga sana.
Oh, pole sana.
Asante.
Okay, tuko na dada yetu mwingine hapa, tutakwenda kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na msiba. Unaitwa nani dada?
Naitwa Tina,
Unaishi wapi?
Bowling Green, Kentucky.
Oh, okay. Kwa sikia leo nitakwenda kuuliza maswali mawili kuhusu msiba wa leo. Huyu dada aliyefariki hapa una mahusiano naye gani?
Kwa kifupi naweza nikasema sina mahusiano naye, lakini nimegusa sana, maana ni binti mwenzangu na ametuacha bado mdogo sana, so ni kitu ambacho kimenigusa sana na ndio kimenifanya mimi nije hapa kumsindikiza.
Oh. Na ulivyopata taarifa ya kifo chake, yani ulipataje pataje hiyo taarifa?
Taarifa ya msiba nimeipata kupitia brother wangu. Nimepata kupitia brother wangu na ndo ambaye amenileta hapa kwenye msiba.
Oh, okay. Pole, pole sana.
Asante, tumeshapoa.
Tuko maeneo ya msibani na tumekutana na dada yetu hapa, tutakwenda kumuuliza maneno mawili matatu kuhusiana na msiba huu wa dada yetu Mapendo. Habari yako dada?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Dawema.
Unaishi wapi?
Hapa hapa Georgia Atlanta.
Oh. Oh, kuhusu marehemu aliyetuacha, yani ulikuwa unafahamiana naye kivipi?
Alikuwa ni rafiki yangu. Yeah.
Alikuwa ni rafiki yako kiaje? Yani alikuwa ni ndugu au tu rafiki wa kawaida?
Ni rafiki wa karibu kwa sababu kwenye urafiki ndo kuna kujaga undugu. Yaani ni rafiki ambaye iliingia hadi na undugu hivyo hivyo.
Oh. Na ulivyopata taarifa ya kifo chake ili kuingiaga ai siku hiyo?
Nijihisi vibaya kwa sababu ni mtu niliyemzoea. Kusema kweli sikuwa nategemea kama atakufa kwa sababu nilikuwa nikichati naye hata kipindi alipoumwa tulikuwa tukiongea vizuri. So nijisikia vibaya sana, sikuwa nimeamini kwamba amekufa ile ile siku, hapana.
Oh, pole sana dadangu.
Ya, nimesha poa. So ndio hivyo, sikukaa niamini kwa sababu Ijapokuwa alikuwa amezidiwa kweli, lakini haikuwa ile kuzidiwa kusema eti kwamba anaweza akafa, kwa sababu alikuwa anachati na watu, anaongea. So lakini mipango ya Mungu haijui mwanadamu yeyote. Mungu aliamua tu kuwe hivyo.
Ndiyo. Okay, niseme tu pole sana, pole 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 tena pole. Oh, na nimeshukuru kwa muda wako, nimeshukuru sana.
Okay, hakuna shida. Tumeshukuru pia kwa watu wa state mbalimbali kuja kutufariji na kumzika ndugu yetu kwa pamoja. Kweli Mungu abariki watu wote ambao wamejitolea kwa ajili ya msiba wa rafiki yangu au ndugu yetu. Ya, sina mengi, ndo hayo.
Haya, asante.